Ni safari ndefu kujua ukweli. Je, kusaidia wazazi ni swala la lazima au hiari? Pia je, urithi kwa watoto ni swala lazima au hiari? Msikilize mzee huyu hapa, utasikia anachokiongea kisha comment.
Nini hamna?
Haya mzee wangu, swali langu liko hivi:
Naam, ndio,
kugawa urithi kwa watoto ni swala la lazima au ni swala la hiari?
ndio, Ni swala la hiari.
Swala la hiari, sio lazima.
Mm, sio lazima, ni swala la hiari.
Kama kugawa urithi kwa watoto ni swala la hiari, je, mtoto kumsaidia mzazi ni swala la lazima au ni swala la hiari?
Mm, ni swala la hiari, ndio.
Swala la hiari vile vile. Asante sana mzee wangu.
Asante.
Na kwa nini hiyo hivi?
Kwa sababu
Eh,
kugawa urithi kwa mtoto ambao ni wa lazima ni elimu, sio mali.
elimu sio mali,
Mali ni mapenzi ya mzazi, agawe asigawe, lakini elimu ni ya lazima.
agawa au asigawe. Ah. Je, unaweza ukagawa mali kwa ndugu zako tofauti na watoto wako?
Inategemea kwa sababu kugawa mali vile vile ni urafiki.
Eh,
Hata watoto wa kwako ni urafiki, urafiki unaweza ukahusika na hata kugawa. Mfano, mtu anayetoa urithi kwa watoto hawezi kutoa sawa, ndio maana unakuta kuna mwingine anapewa zaidi ya mwingine, tegemeana na urafiki walionao, si ndio?
eh.
Lakini sio lazima, ni hiari ya mtu, na hata kumpa ndugu ni hiari, yaani jinsi utakavyo hiari wewe.
Ah, hiari. Asante sana mzee wangu.
Nadhani hilo ni swala la urithi. Tunakuja swala la mtoto kumtunza mzazi.
Mzazi.
Unajua kikawaida inatakiwa mzazi ndiye amtunze mtoto, mzazi ndiye amtunze na mzazi ndiye amwandalie maisha mtoto.
Eh, kweli kabisa. Mtoto, kweli kabisa.
Kwa hiyo mtoto kumtunza mzazi vile vile ni hiari, sio lazima, kwa sababu imagine wewe sasa hivi una familia.
Sio lazima. Eh, ni kweli.
Wewe labda nikuulize swali, wewe
Eh, nilivyo.
mke wako na mamako yupi unayempa mahitaji kila siku?
Ah, mimi kwangu mimi ukweli.
Eh,
Ah, naona mke wangu nampendelea zaidi.
sio unampendelea zaidi, ndivyo ilivyo. Ukiwa na shilingi 10,000, mke wako anahitaji 10,000 na mama yako anahitaji 10,000, utampa nani?
Nitaanza na mwanamke.
Basi umeshajibu vizuri kwamba mzazi ni hiari, na hasa pale kipato kinapozidi.
Asante sana mzee wangu.
Lakini kama hakuna kipato, utadili na familia yako kwanza, lakini mzazi yeye ni lazima akusaidie.
Ni kweli kabisa. Eh, ni kweli.
Maanake ukishapata familia ni lazima usaidie familia yako. Ndio maana nimesema kwamba elimu ni ya lazima na vile vile unamwandalia maisha ya kesho ili na yeye aje awaandalie watoto wake.
Mm.
Kwa hiyo mtoto kumsaidia mzazi ile ni hiari, sio lazima.
Ndiyo. Asante sana mzee.